Jina ni Ally Kasim Dafa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Lushoto. Tumepokea taarifa ya kuripoti wanafunzi katika shule zetu ndani ya wilaya ya Lushoto. Niseme kwa kweli, kwa masikitiko makubwa ni kwamba kiwango cha kuingia shuleni katika wilaya yetu ya Lushoto wanafunzi wetu asilimia ni ndogo sana. Kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba ni 30% tu ya wanafunzi wote waliotakiwa kuripoti katika shule zetu za msingi na sekondari ndio wameripoti hadi leo. Sasa hili halikubaliki. Sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukaa kimya kwa jambo kama hili. Nadhani ndugu waandishi wa habari, nyinyi mnafahamu kwamba nchi yetu sasa tumeingia kwenye uchumi wa viwanda. Sasa uchumi wa viwanda hatuwezi kuendesha bila kuwa na wataalamu, na wataalamu ni hawa ambao wanapatikana kwenye mashule yetu wanapopata elimu. Sasa inapofikia kwamba watoto wanashindwa kuingia shuleni, hatuwezi kufanikiwa katika hili la uchumi wa viwanda. Na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesambaza fedha nyingi ndani ya wilaya yetu kwa ajili ya kujenga madarasa na miundombinu mbalimbali ili kuwezesha watoto wetu kupata haki yao ya kimsingi ya elimu. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama chama, serikali, wazazi ni kuhakikisha watoto wetu wanaingia shuleni. Madarasa yapo, madawati yapo, walimu wapo, miundombinu kwa ujumla ipo. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuhakikisha watoto wetu wanaingia darasani. Hadi leo huwa ni 30% tu ya watoto wetu ambao wanastahili kuwa shuleni, kuwa wao ndio wameingia shuleni. Hii haikubaliki. Lazima kama chama tutoe agizo, lakini tuweze kusimamia watoto wetu hawa waweze kuingia shuleni wapate haki yao ya msingi ya elimu. Sasa kama Chama cha Mapinduzi wilaya, nitoe maelekezo kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya na vyombo vyake vyote kushuka mpaka mtendaji wa kata kuweza kuhakikisha tunawapata watoto hawa ambao hawako shuleni, tujue wako wapi ili tuweze kuwafikisha katika shule walizopangiwa waweze kupata haki yao ya msingi ya elimu. Lakini katika hili na sisi viongozi wote wa chama kuanzia ngazi ya shina, tawi, kata hadi wilaya, na sisi tuna wajibu wa kusaidia katika hili, kutoa taarifa katika maeneo yetu, ni watoto gani wako maeneo yetu, walikuwa wana haki ya kuwa shuleni lakini hawapo shuleni. Tuhakikishe tunawarudisha na wanakwenda kupata haki yao ya kimsingi. Katika hili tusije tukakwepa lawama. Lawama zitakuwepo, tutalaumiana, kwa nini wewe umetaja mtoto wangu kwamba hayupo shuleni, amekwenda kurudishwa? Tutalaumiana. Lakini ndugu viongozi, ni waombe tusije tukaogopa lawama. Tuchukulie jambo hili ni kama kumtibu mtu mwenye jipu. Wakati unamminya jipu, wakati huo atakulaumu, maana atakuwa anasikia maumivu. Lakini usaha utakapotoka, atakapotulia, atakushukuru sana. Kwa hiyo lawama zitakuwepo. Kiongozi fulani amemtaja mwanangu, amekwenda kurudishwa, labda alikuwa ameshaenda Dar es Salaam huko amerudishwa. Lawama zitakuwepo, lakini tusiogope, tusaidie watoto wetu hawa. Kila mtoto ambaye amefaulu au anatakiwa kuandikishwa shule ya msingi au mahali popote, Tuhakikishe amefika katika shule aliyopangiwa. Na katika hili nimpongeze mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ilikuwa aanze likizo tarehe 15 Januari, lakini baada ya kutokea taarifa hizi tuliongea mimi kama mwenyekiti wa chama wa wilaya na mkuu wa wilaya, na nimpongeze kwamba amefuta likizo yake ili kuhakikisha anasimamia zoezi hili, kuhakikisha watoto wetu wote wanafika, wanaingia katika shule ambazo wamepangiwa. Waganga wa kienyeji ambao wanatumia ramli chonganishi, hili halikubaliki. Ni kweli tunao waganga wetu wa asili ambao wanatoa tiba, wanazo dawa kweli zinawasaidia watu, lakini ramli chonganishi haikubaliki. Na nitoe wito kwa jamii yetu, haya mambo yamepitwa na wakati. Kama una tatizo unakwenda kwa kupata tiba ya kiasili, basi ni vizuri ukapewa tiba ya miti shamba ambayo itakutibu. Lakini ramli ya kuambiwa jirani yako ndo anakuroga au ndugu yako fulani ndo anakuroga, hili halikubaliki kwenye jamii yetu. Na niombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba watu wanaojihusisha na vitendo hivi vya ramli chonganishi wanachukuliwa hatua za kisheria ili kukomesha mambo haya ambayo yanatuletea vurugu, yanatuchonganisha katika maeneo yetu. Hatua zichukuliwe kwa hao wote wanaojihusisha na ramli chonganishi. Asante sana.